Jeshi la Magereza likiwezeshwa linaweza kuleta mapinduzi ya kijani nchini. Ni dhahiri kwa mujibu wa sensa ya kilimo ya mwaka 2019-2020 kuonyesha kuwa kilimo kinatoa ajira kwa asilimia 65.3 ya wananchi na kuchangia pato la taifa kwa asilimia 29.1. Bado maisha ya wakulima kwa kiwango kikubwa yameendelea kusuasua. Kusuasua kwa maisha ya wakulima ndani ya kilimo kunatokana na sababu mbalimbali zikiwemo za mabadiliko ya tabia nchi ambayo wakati mwingine hupelekea ukame wa muda mrefu, teknolojia duni ya kuendelea kutegemea zana za enzi ya Adam na Hawa, uhifadhi duni wa mazao, ukosefu wa soko la uhakika na kutowajibika ipasavyo kwa baadhi ya viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia miradi ya kilimo. Hata hivyo, changamoto hizo zinaweza kutoweka au kupungua kabisa endapo serikali itaamua kuwekeza kwa nguvu zote shughuli za kilimo katika majeshi ikiwemo jeshi la magereza. Kimsingi, jeshi la magereza kupitia Kamishna Jenerali Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee limeonyesha utayari wa kusimamia shughuli za kilimo kwa ukamilifu ili liweze kuendelea kutekeleza agizo la serikali la kujitegemea na kusaidia taifa zima kwa ujumla. Akiongea na vyombo vya habari wakati wa uzinduzi mradi mkubwa wa umwagiliaji na ghala la kuhifadhi mazao katika gereza Idete wilayani Kilombero mkoani Morogoro tarehe 29 Januari mwaka 2022, Kamishna Jenerali wa Magereza amesema majeshi yakiwezeshwa yanaweza kulisha taifa.
Kwa upande wa jeshi la magereza kwa kweli lilikuwa limepotea kidogo, kwa maana ya tuna maeneo mazuri ambayo tunaweza kuzalisha, lakini tumepotea kwa sababu gani? Hatuna vifaa vya uzalishaji, hatuna matrekta, hatuna harvesters, hatuna miundombinu ya umwagiliaji maji. Kwa hiyo tukifanikiwa kuyakamilisha haya, naamini miaka miwili mitatu mbele tutarudi barabarani. Majeshi yetu haya ninaamini hivi JKT ikiwezeshwa serious na yenyewe kwa serious na magereza tukawezeshwa, tuna uwezo wa kulisha nchi,
Kweli kabisa.
Tuna uwezo wa kulisha nchi. Lakini bado tukiendelea kilimo kile cha jembe la mkono, hamna, tutapiga hadithi tu.
Si tu majeshi yanaweza kulisha taifa, bali pia yanaweza kusaidia kutoa utaalamu wa kilimo kwa wananchi, kama ambavyo viongozi wa kisiasa, naibu waziri wa mambo ya ndani ndugu Jumanne Abdalla Sagini aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo na mkuu wa wilaya ya Kilombero Bi Anji Godigodi walivyoonyesha matumaini hayo kwa vyombo hivi.
Ombi langu kwa magereza sasa, ili inaweza mkaifanya some part of your obligation, jambo lenu la lazima, kwamba hawa wananchi walio jirani na ninyi mwachukulie kama the outgrowers. Utaalamu mlionao ninyi kwenye jeshi lenu muupenyeze uende kwao, pia wanufaike kwa kuwa karibu na jeshi lao ambalo litakuwa linalima kitaalamu. Shamba la jirani lipate, kama ninyi mnapata eka kwa ekari moja magunia 100 ya mpunga au kilo 1000 for that matter za mchele, angalau nao wapate kilo 800 hivi, kilo 900, wakaribie karibie, kwa sababu hawa wananchi wetu wa hapa Wandamba wanasema ukiwa karibu na waridi na wewe unanukia nini? Waridi. Sasa wako karibu na jeshi zuri hili la Idete litakalokuwa na kilimo bora kabisa. Tunatamani tukitembelea Idete, tukienda kwa majirani tukute wana vijishamba pia bora. Na huo utaalamu wao wameuchukua wapi? Kwenye shamba la magereza.
Huu mradi utaenda kuwanufaisha wana Kilombero, utaenda kunufaisha taifa letu kwa ujumla.
Huu mradi utasaidia sana wananchi wa kata Idete, na tunategemea kwenye eneo hili lote la bonde hili hivi karibuni tutakuwa tunapata maji na tutaweza kulima, tutapata mazao. Tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata Idete.
Kwa nini jeshi la magereza na majeshi mengine yawezeshwe ili kusimamia shughuli za kilimo? Vyombo hivi havina budi kuwezeshwa kwa kuzingatia kuwa vina udhubutu, Vina rasilimali watu wa kutosha tena wenye ujuzi, vina uadilifu na pia swala la kusimamia nidhamu ya muda hupewa kipaumbele. Katika muktadha huu, wananchi hususani wanaopakana na maeneo ya majeshi hawana budi kutoa ushirikiano ili wapate fursa za kuwezeshwa kiuchumi na wakati mwingine maarifa kuliko kuendelea kuwa na mtazamo hasi kwa kuamini kuwa hivi ni vyombo vya dola vyenye kutumia mabavu. Wananchi waache tabia za kuvamia maeneo ya kambi za majeshi ili wasije kupoteza fursa hii.
Tunataka tuwe majirani wema, lakini tusiingie kabisa kwenye maeneo ya majeshi. Haya majeshi yana kazi kubwa na ndiyo maeneo ya serikali yaliyo salama.
Mradi huu wa umwagiliaji wa Idete ulianza mwaka 2013 lakini kwa mwendo wa kinyonga na hatimaye kukamilika ndani ya miezi minne kati ya mwaka 2021 2022 baada ya kamishna jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee kuamua kujitosa kusimamia mradi huu. Mradi huu uliogharimu takriban zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 2 si tu utakuwa nguzo ya kiuchumi kwa jeshi la magereza, bali pia utafanyika msaada kwa wananchi wanaozunguka na taifa zima kwa ujumla, hususan katika nyakati hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.